Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri, Waziri mstaafu, familia, ndugu jamaa na marafiki, baba ameondoka, baba amekwenda, lakini mziki wake utaishi milele. Ndio alama itakayotufanya tumkumbuke. Mziki wa King hachezi mzee peke yake. Mziki wa King mpaka mtoto anacheza. Hii ni maana aliishi maisha mema, na kati anatunga nyimbo hizi zake alikuwa na roho nyeupe. Tujitafakari tunapokwenda. Padri kasema hapa, leo hii tuna madukuduku mengi hata kuangaliana usoni, lakini baadaye siku ya mwisho tunalala. Mheshimiwa Waziri, nikuombe, zamani King Kikii pamoja na wenzake na wanamuziki wengine katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ulikuwa unakuta bendi inapiga, tunawapa ajira watu wa mabendi. Katika shughuli mbalimbali za kitaifa tulikuwa tunawapa ajira watu wa mabendi. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Waziri, ni ukweli usiofichika, niwashukuru sana BASATA na wengine wengi, sasa hivi wanamuziki wanapiga kiingilio bure, ni kutokomeza muziki wa dansi kupitia huyu mzee leo. Mzee amefanya mengi, turudishe hadhi ya muziki wetu, na kurudisha hadhi ya muziki wetu ni kumuenzi mzee huyu. Na mimi najua Ndumbaro unaiweza kazi hii, najua Mwana FM Juma Hamis unaiweza kazi hii, kupitia mkurugenzi tunaweza kazi hii, na tukiungana kwa pamoja tunaweza kazi hii. Baba, tunakutakia kila la heri huko uendapo. Hapo ulipo umetuacha wanao, umeiacha tasnia iko salama. Familia, poleni sana. Mimi kwangu alikuwa mwanachama wangu, mimi kwangu alikuwa baba, ndio mtu pekee alikuwa akinifokea na nyamaza, na leo na nyamaza tena. Asante sana.